Vijana hawawezi kutambulika Nairobi. Tukasema vijana watambulike katika kila ward. That is why we devolved the identification of this program from the headquarters, not to the county, not to the constituency, but to the ward, the smallest unit that we could identify. Na tulisema vile vile tunataka hii project ama program isiwe ni program yenye iko na brokers, yenye iko na patronage ama yenye iko na ufisadi. Na ndio tukasema those who are going to be beneficiaries of this Nyota program lazima wawe ni watu wa kujituma. Sio lazima ujulikane na mbunge, sio lazima ujulikane na MCA, sio lazima uwe rafiki wa governor ama chief. Kila mmoja wenu amefika hapa kwa sababu ya kujituma. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu hapa alihongana ndiye akuja hapa? Mimi nataka nijue kama kuna mtu alikuambia nipatie pesa fulani so that you can be part of this program. I want you to raise your hand because I want to deal firmly, decisively with anybody mwenye yako hapa ati alilipana. Kwa sababu hii program, we said it must be transparent and it must be accountable and it must have integrity. Mimi nataka niwapongeze each and every person seated here. Wewe mwenyewe wakati uliona hiyo program, ulitumia simu yako, ukatumana, ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa ukuje Kabiruini, leo umeketi Kabiruini. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, kuna mtu hapa alisaidiwa na chief? Kuna mtu hapa alisaidiwa na mheshimiwa? Kuna mtu hapa alisaidiwa na MCA? Si kila mtu alijituma? Wewe mwenyewe ulichukua simu yako uka-apply, ukaenda ukapata maagizo, ukaenda the next step, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, na umefika hapa leo. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu ya kujituma kwenu, that is why we are here today. Na mtatoka hapa hivyo. Nyinyi mnanielewa? And let me tell you the background, because mimi nimekuja hapa kwa sababu nimekosa kazi. I have a lot to do. But this is very important. Kwa sababu Kenya hii kwenda mbele, we must position the place of young people in our nation if we are to tap into their talent, their knowledge, their expertise in driving our country into the future. Nyinyi mnaelewa, and I'm telling this to every young person and to every Kenyan. The largest, the most important asset that we have as a country is our human capital. That is the most important asset. It is more important than gold. It is more important than any money. The asset of our human capital. Yani, ile rasilimali kubwa tuko nayo Kenya ni Wakenya wenyewe. Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba because the largest asset we have, the most precious resource we have is the young people, is the people of Kenya. We must invest in them. Na ndio sababu mnaona from school, when I was elected president, we had many challenges on matters to do with education. CBC was a problem. Teachers, we had a shortage of 116,000 teachers. We had a deficit of classrooms. Stakeholders did not know when to move from primary school to junior school, how junior school is going to transition into secondary school. And that is why I took it upon myself that we are going to reform the education sector. Leo mimi nasimama mbele yenu hapa kuambia we have taken concrete transformational steps in reforming our education sector. Ile CBC ambayo ilikuwa na changamoto mingi tumeirekebisha, tumeinyorosha. Sasa wazazi, walimu and other stakeholders wanajua tukitoka primary school tunaenda JSS, tukitoka JSS tunaenda secondary school, na hiyo taratibu we presided over the transition from primary to junior school, and this year, this January, we are presiding over the transition from junior school to the first cohort of senior school or secondary school, grade 10. We have enhanced the money for our education from 500 billion shillings to 702 billion shillings this year because education is important. It is the single biggest empowerment we can give to the young people of our nation. We have hired by this January 100,000 teachers. This January alone, hii January hii. In fact, last week and this week, we've hired 24,000 teachers to go to our classes.